Kweli kweli.
Do.
Pete hizo zina majini hizo. Hizo pete ndo zinawapa uwezo wa kufanya maajabu.
Da.
Mapete hayo yenyewe ndo yanawapa pesa. Hii imekaaje ukiupande wako?
Jamani. Allahu Akbar. Kwanza katika swala ambalo nilikuwa sitamani nilizungumzie ili swala la pete. Na pia mimi huwa ni mzito wa kusoma comment.
Ndio.
Kama unatuma comment unajua kwa mimi naisoma, ndugu yangu umekufeli. Comment kama comment huwa zinasomwa na vijana wangu.
Ndio.
Comment na vijana wangu mashallah, nimeshukuru mwenye kushukuru. Wanaona comment mtu anahitaji msaada, comment mtu anahitaji dua, bimaana maombi, basi tunamfanyia dua. Wananiambia mtu fulani katuma SMS nahitaji maombi, basi tunamtia katika nia. Lakini ukicomment ujinga, usijichanganye kwa SMS yako haijaonekana. Kuna siku moja hata vijana wangu niliambia Sheikh Sharifu hizo pete, kama siku nyingine nilikuwa TikTok, bwana Sharifu nataka nione pete. Hizi pete bwana siri zake ni kubwa. Na pete unaweza mtu akavaa pete kama urembo, inawezekana mtu akavaa pete kama sunna, sababu kuvaa pete ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Na ukajiuliza bwana zinavaliwa sijui rangi gani, zinakuwa hivi, zinakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo kidogo unakuwa ni katika mtihani ili swala la pete. Na sitaki nikuaminishe na wala sitaki uamini, narejea. Sitaki nikuaminishe na wala sitaki uamini kwamba unapokuwa umevaa pete sijui ndio kila kitu. No. Hizi pete haziwezi kufanya kitu chochote pasina Allah.
Ndio.
Usije ukakaa zako sasa ukategemea mapete. Mtegemee Allah. Hizi pete zina maana, zina siri kubwa. Kuna siri nyingine huwezi kuzishoot hapo. Kama mimi pete zangu hizi. Naona hii pete hii pete ya Khatama Suleiman. Hii pete shekhe, gharama yake ni kama milioni kama si 4 mpaka 3.5 mpaka inakamilika Kutengeneza.
Kutengeneza.
Sikwambii imetengenezwa na nini na nini ndani hii hapa, hii hapa pete yangu hii hapa.
Hebu tuonyeshe basi watu waione kwenye kamera.
Hii pete ya Khatama Suleimani hii hapa. Ina mambo makubwa. Naona maneno yaliyoandikwa hapa.
Naiona hapo.
Hii hapa. Sasa usije sasa ukawa sasa mwenye kuitikadi bwana hii pete ni zaidi ya nini? Tumtegemee Allah, usitegemee pete. Ila hii pete habari yake ni kubwa na darasa lake ni kubwa sana. Hizi si darasa za kuweza kusema sema tu ovyo ovyo. Haya hizi ni siri, tena sio siri tu, na ni asrari pete. Na kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu mnaonitizama, isije kwa sasa kwamba wewe huwezi kwenda kuongea na bosi wako bila pete. Sio kwamba wewe huwezi kwenda kazini bila pete. Sio kwamba wewe huwezi kwenda sijui katika kufanya sijui kugombea kufanyaje bila pete. Achana na imani hizo. Mtegemee Mwenyezi Mungu, mtangulize Mwenyezi Mungu. Kama unavaa pete kama sunna, he wallah. Unavaa pete kama dawa, he wallah. Vyovyote vile ambavyo maadamu usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kuna pete hata ukizivaa uruhusiwi kuingia nayo chooni. Kama mimi hii pete huwezi kuingia nayo chooni. Hii hapa pete huwezi kuingia nayo chooni, sababu hii pete imeandikwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haruhusiwi kabisa.
Hii pete mimi naivaa, si kwa hiyo ipo siku tutakuja kusema kwa nini naivaa na hii sivai tu from nowhere where. Hii inavaliwa ni vita, yani
Ukiwa vitani.
vitani. Kwa hiyo hapa nilikuwa na maduadua na sika na kwamba bila ninapofanya dua pasi na hii pete dua zikubaliwi. Kwa hiyo sitaki ndugu yangu uamini katika pete. Achana habari hizo. Usije ukaamini katika pete kwamba bila pete kwamba ndo mimi bwana siwezi kufanya hivi, bila pete siwezi kusafiri, bila pete. Usije ukaamini katika pete. Pete zipo nyingi sana, na elimu ya pete hii ni elimu kubwa. Hili ni darasa kubwa. Haya ni maji marefu sana ambao kuyaogelea yanahitaji uwe balia. Hii swala la pete hili. Kwa hiyo sasa, na ndio maana pia unaona watu wengi wamekuwa pia wenye kulizungumzia habari la pete, mara sijui pete za majini, mara pete la nini. Kila mmoja na nia yake. Mimi nimevaa pete hii, hujui nimeivaa kwa nia gani. Kwa hiyo usinihukumu. Na wewe ambao unataka kuvaa pete, vaa pete, sikukatazi kuvaa pete. Ila usije ukaitegemea pete kwamba ndio kila kitu. Mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pete hizi zipo pete mpaka za milioni 10 Sheikh.
Hizi hizi.
Hizi pete mpaka pete ya milioni 100 ipo.
Acha bwana.
Na pete zipo za aina nyingi sana. Pete zipo rangi za aina mbalimbali. Ni wewe hii pete unaivaa kwa lengo gani?
Sasa.
Hii pete unaivaa kwa imani gani? Hii pete unaivaa ili iweje baadaye?
Haya ndiyo katika mambo ya msingi ya kuzingatia. Sio kavaa pete kwa imani mbaya, sio kavaa pete kwa imani ya kuitegemea pete baada ya kumtegemea Mungu. Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu na Mungu ndio mfanyaji katika maisha yetu. Karibu katika swali nyingine.
Nimekuona una pete mbili, upande huu kuna pete nyingine. Labda utuelezee kwa nini zina rangi tofauti tofauti. Nyingine naona ni kama
Jamani waandishi nyie mnanitafuta mtashindwa kuondoka hapa. Nyie endeleeni kuniuliza uliza. Mtakuwa nitawaruhusu mtoke nje lakini njia ya kuondoka hamuioni. Kila mkirudi si zipo dua bwana.
Yote.
Ndio maana hata kama una jitu linakufuatilia fuatilia katika maisha yako, zipo dua za kufanya. Litu linakuataki katika maisha yako, halikulishi tu, lina from nowhere linakuchukia. Tunamwambia Allah maneno. Sababu Allah anaweza, innahum yaqidu qaida wa aqidu qaida. Mungu ni bingwa kupindua khila. Wewe tutakuruhusu hapo utatoka kila, yani mlango wa kutoka, lakini njia ya kurudi nyumbani huioni. Wengine pia wanapigwa mazongo kama haya.
Oh.
Kwa hiyo inakuwa ni mtihani. Hizi pete habari zake ni nzito. Pete zina habari nzito na kila rangi ina maana yake. Pete nimekwambia unaweza ukavaa kama sunna. Mtume Muhammad sallam alikuwa anavaa pete. Na pete hizi zina, wengine wanasema maajabu. Pete pia zina maajabu yake. Lakini mimi ninachokusudia kukwambia, usije ukaamini pete, muamini Mwenyezi Mungu. Usije ukazitanguliza pete kwamba mimi bila pete siwezi kufanya kazi, bila pete siwezi kuperform kwenye mafiesta, bila pete siwezi kuongea kwenye vikao vya kisiasa, bila pete siwezi kwenda kuongea shughulini, bila pete siwezi kutembea sehemu fulani. Usiziamini pete. Hii habari ya pete ni habari nzito sana. Ndio maana sisi tuliolelewa, tuliofunzwa, mimi sijasoma, nimesomeshwa.
Ndio.
Sisi tuliosomeshwa hatuna desturi ya kupayuka payuka, sababu hatuna ulimbukeni na masuala ya mitandao. Ndio maana kuna watu wanakuja kwa ajili ya kunioji, wanaomba appointment na mimi ya kuweza kukutana, mwaka mzima tuonani. Yaani mwaka mzima mtu anatamani fursa ile ya kuja kuongea na mimi, mwaka mzima hapati. Ningekuwa mtu wa kushuta hapo, media zote nazishika.
Acha bana.
Lakini sitaki, niko busy. Kila mwandishi ana la kwake la kuniuliza. Anataka ajue, wengine wanataka wajue usharifu wangu ni usharifu gani, wengine wanataka wajue kwa nini nafanya dua, wengine wanataka kujua kwa nini najiita shekhe wa watu wote, wengine wanataka kujua kwa nini najiita mume wa wachawi, wengine wanajiita kwa nini nafukua vitu, wengine wanajiuliza kwa nini nawakamata wachawi, wengine, kila mmoja. Na hii ni karama ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Uwezo wa kuona pahala kuna uchawi, huo uwezo ninao. Uwezo wa kujua kwamba mtu fulani huyu karogwa, uwezo huo ninao. Uwezo wa kumtibu mtu aliyoumwa uchawi ninao. Mtu aliyoumwa maradhi fulani ninao. Na mimi kinywa changu ni chepesi kusema swala fulani naliweza, na ni chepesi kusema swala fulani siliwezi. Sababu nikikwambia swala fulani siliwezi, huwezi kunipiga ati. Kwa hiyo nikiwa najua kwamba sehemu fulani umefukiwa uchawi, nitakwenda nitautoa uchawi. Ukichukia, ukanuna, ukapasuka, vimba. Lazima tukautoa uchawi. Yaani sisi kufukua uchawi baada ya kufurahia, wewe unapinga, wewe nani? Kuwasaidia watu, watu wataendelea kusaidiwa. Watu wana maswali kama haya. Watu wengine watamani kujua maji. Sharifu, bwana tumia maji. Haya, wewe maji yanakuuma nini? Maji nayatoa mimi, wewe unaumia nini?
Utakuwa una akili.
Utakuwa una akili, itakuwa ni mtihani. Kwa lazima watu wapewe tiba. Maadamu mimi nakiamini ninachokifanya kwamba simshirikishi Allah, nakiamini kile ninachokifanya, ndio maana hapa kwangu nawaambia watu sana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Jana nadhani ni kama kitu kama hicho. Kwa hiyo ndugu zangu na wale ambao pia nadhani mlikuwa mnatamani kujua swala la pete, wengi mlikuwa mkiniona mimi nikivaa pete, mara nimevaa kijani, mara nyeusi, mara nyekundu, mlitamani mara oh Sheikh Sharifu unavaa pete sijui ya milioni ngapi, mara nini ndani ya pete huku chini kuna nini, huku sijui kuna nini. Hayo maswala ya pete, imani yako na kuomba uitoe kabisa katika pete, imani yako iweke kwa Mwenyezi Mungu. Pete haifanyi lolote isipokuwa anayefanya yote ni Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Unavaa kama ulembo, unavaa kama dawa, vaa, lakini pete hiyo usije ukaitakidi kwamba ndio inafanya. Pete ndio inakupa mvuto, pete ndio inakupa pawa ya kusema, pete ndio inakupa pawa ya kuweza kusikilizwa.